Mawimbi makali kutoka fuo za Bahari Hindi yalitulia kwa dakika 90 huku macho yote yakielekea kwenye dimba la Mbaraki, kaunti ya Mombasa, kushuhudia kizaazaa cha mahasimu wa National Super League. Coastal Heroes imevuta pumzi na kuwaaminishia mashabiki matumaini ya kusalia katika michuano hiyo licha ya kutokuwa na msimu mzuri baada ya kuwatandika Mombasa Elite mabao 2-1. Mkufunzi wa Coastal Heroes Mohamed Hussein akiri kwamba klabu hiyo inapitia changamoto nyingi kwa sasa ila bado hawajakata tamaa.
Game imekuwa ngumu. Si wajua derby inakuwa hivyo. Watu wana huku na huku maneno nini kabla game hypes nini. Season not kitu imetuumiza sana ni wadhamini. Tuna pesa, tuna struggle sana kifedha. Imagine unaenda game tukiwa 10, 11 zile za away. So watu wanaona tu ile score lakini hawajui ile problem tunapitia huku kabla tufike kwa kiwanja. So ni a lot of problems. So I hope tukibakia things are change, wadhamini watakuja.
Vile vile, mkufunzi wa Mombasa Elite Benedict Simiyu adokeza kwamba wamefanikiwa kupeleka wachezaji wanne barani Ulaya huku wakipania kukuza talanta zingine.
Game imekuwa poa, game imekuwa poa. Imekuwa derby, kila timu imejituma. Na football venye tunaelewa ni game ya chances. Ukipata chances zako tumie vizuri, zita count. Season kuisha nadhani tumetoa vijana kama wanne wanaenda kule Ulaya. Hiyo ndio achievement ya kwanza. Ya pili pia tulikuwa na target ya kupandisha timu pale juu, lakini haijawezekana. Tutapeana kama siku mbili tatu hivi, tukipata kama tunaweza pata talanta pia tutajaribu kuwapatia nafasi kwa timu yetu.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.